Alipo Mswahili, alipo Mswahili, Kiswahili kinazungumzika, Kiswahili kinaongeleka. Leo nataka nikupe hadithi ambayo ilitokea na mimi mwenyewe ndo ilinikuta. Nilienda kumtembelea mjomba wangu Mtwara kijijini, na kijiji nakitaja kinaitwa Mndumbwe. Wakati nimemtembelea mjomba, hali yake ilikuwa mbaya kiuchumi, hakuwa na hali mzuri, lakini mashallah alikuwa anafuga, anajihusisha na ufugaji wa ndege, bata na kuku pamoja na njiwa. Lakini vile vile mjomba ni mvuvi. Wakati ninaenda, kwanza nilienda bila taarifa, sikukuta kitoweo chochote ambacho kinatokana na uvuvi wake, wala hakuwa na hata na dagaa ndani, lakini nilikuta ameandaa mbaazi. Mjomba alivyoandaa zile mbaazi, manake na mimi nikabidi nijumuike kula zile mbaazi. Muda wa kula umefika, kapakuliwa chakula, kala. Kwa bahati mbaya, bata katoka alikotoka, kaingiza mdomo kwenye chungu, alafu paka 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 zile, akachafua ile hali ya hewa pale, kile chungu chote akachafua, ikawa zile mbaazi sio za kulika tena. Kwa hasira mjomba akanyanyuka, akachukua kile chungu, akamwaga, akakamata bata, akachinja. Ikawa ndo kitoweo cha siku ile. Pale mimi nikawa mwenye kutafakari, hii ni namna gani, imekuwaje hii? Kwa nini mjomba kachinja bata? Kwa nini imekuwa hivi? Lakini nikapata majibu kwamba bata asingefanya vile kwa sababu ya njaa yake. Kama angekuwa ameshiba basi asingesogea pale. Bata alikuwa na njaa. Je, makosa ya mjomba kwamba hakumpa bata chakula? Kwa hiyo bata akabidi atumie ubabe? Au makosa ya bata kwamba hakuwa na subira? Hapo kosa ni la nani? Lakini ukitafakari na majibu yanakuja kwamba chunga sana matendo utakayoyafanya yasiathiri matokeo ya mwisho, yaani mwisho wako usije ukawa mbaya. Hata kama una njaa, chunga usije kikakukuta kile kilichomkuta huyu bata wetu. Siku hiyo mimi nilikula bata pasi na kutegemea kwamba nitakula bata. Kwa hiyo angalia kile utakachokifanya, njaa yako, shida yako isipelekee ukapata mwisho uliokuwa mbaya. Usije ukapata hukumu ambayo haukustahili kwa wakati ule. Asante. Mkono kwa mkono, bega kwa bega, pamoja tuungane mkono. Usisahau kutoa maoni, ku like, kusambaza pia na kusubscribe account yangu kwenye TikTok pia usisahau kunifollow. Asante sana. Swahili.